Yeah.
Haina kitu.
Ah, sijakupa eh?
Mm.
Tunashukuru Mungu.
Tunapokuwa safarini abiria, tujitahidi sana kuto kukaa kimya, turipoti matukio kwamba dereva anaendesha spidi na ukomo wa spidi kwa mabasi ni spidi 80.
Sawa sawa.
Ukiwa ndani hivi ukafunga vioo huwezi kugundua kwamba gari linaenda spidi sana, sawa eh? Lakini ukifungua kioo kidogo tu utaona huko wenzako wanafunga kioo, ujue spidi iko juu.
Eh, nimeongezeka. Sawa sawa.
Na vile vile kuna app, kuna kwenye smartphone una uwezo kudownload kitu kinaitwa speedometer.
Mm. Eh,
Inatumia GPS, haitumii bando.
sawa sawa.
Ukishawasha GPS yako inakuonesha spidi ya gari. Kwa hiyo kwa kutumia hicho kipeperushi unatafuta mahala ulipo, unaripoti.
Aha.
Unapiga simu kama unaona wenzako wanaweza wakakugasi.
Mhm. Sawa sawa.
Mwenzetu mmoja anaporipoti tukio, wengine wanasema wewe hauna haraka wewe, si ndio eh?
Ni kweli.
Ni kweli.
Alafu unashambuliwa karibia nusu ya kupigwa.
Mm.
Tubadilike. Tunakumbuka tukio moja lilitokea Singida Shelui pale.
Eh.
Si mmoja alikuwa anapiga kelele, wakagoma wengine.
Mm.
Matokeo yake madhara yakatokea makubwa.
Yatokea. Mm.
Tungemsupport yule, ina maana dereva angeshindwa kwenda spidi, akaenda mwendo ambao
Mm. Wa taratibu.
sasa mwisho wa mwaka tuwe wastaarabu.
Eh, ni kweli.
Hawa wanawahi wawafikishe ili aweze kurudi afanye ruti nyingi, si ndio?
Ehe. Sawa sawa.
Apate. Lakini shetani naye yupo, atawawaisha kule mnako ambako hamtaki kwenda.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli.
Turipoti kwa kutumia hivyo vipeperushi, namba hizo turipoti, tusikae kimya.
Sawa sawa. Tumeziona. Sawa sawa.
Mungu awatangulie.
Amina.